Kutoka kijijini Namoto wilayani Ruangwa hadi ofisi ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Safari yake ni ushuhuda wa jinsi elimu, nidhamu na uwajibikaji vinavyoweza kuinua mtu kutoka maisha ya kawaida hadi nafasi ya juu ya uongozi wa kitaifa. Hii siyo hadithi ya bahati au mkato wa mafanikio, bali ni simulizi ya juhudi zisizokomaa, unyenyekevu wa ukweli na uzalendo wa dhati kwa taifa. Kwa wengi, uteuzi wake katika nyadhifa mbalimbali za ngazi ya juu serikalini ulikuwa kushangaza, lakini kwa wale waliomjua katika kazi na maisha yake ya awali, ulikuwa ni uthibitisho wa kwamba uadilifu na bidii hulipwa. Katika kurasa hizi tunamfuatilia mwanasiasa huyu makini kuanzia hatua zake za kwanza kama mwalimu wa shule ya msingi hadi kuwa mhimili mkuu wa serikali ya Tanzania, kiongozi anayeheshimika kwa utulivu wake, maamuzi ya busara na moyo wa kutumikia watu. Si mwingine ni Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye hivi karibuni Julai 2 mwaka huu, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ruangwa, mkoa wa Lindi, Abbas Makweta alitangaza uamuzi wa Majaliwa kutogombea tena ubunge. Jina langu ni Hamza Msaji na hii ni Morning Lounge. Alizaliwa Disemba 22 mwaka 1961 katika kijiji cha Namoto wilayani Ruangwa mkoa wa Lindi. Alisoma shule ya msingi Mnacho kati ya mwaka 1970 hadi mwaka 1976 na kuendelea kusoma kwenye shule ya sekondari Kigonsera iliyopo mkoani Ruvuma hadi mwaka 1980. Miaka ya 1984 hadi mwaka 1986 alifanya kazi ya ualimu huko Lindi na tangu mwaka 1988 aliajiriwa na Wizara ya Elimu. Mwaka 1991 akajiunga na chuo cha ualimu Kitangali kilichopo Mtwara. Akaendelea na masomo ya digrii ya kwanza kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam, shahada ya awali ya ualimu kati ya mwaka 1994 hadi mwaka 1998, masomo ya digrii ya pili kwenye chuo kikuu cha Stockholm aliyomaliza mwaka 1999. Majaliwa alijiendeleza kielimu hadi kupata shahada kutoka chuo kikuu huria cha Tanzania, Open University of Tanzania. Mwaka 2002 alipewa kazi ya mkuu wa wilaya ya Rufiji, sasa Kibiti, na mkuu wa mkoa wa Lindi kuanzia mwaka 2006 hadi mwaka 2010. Umahiri wake katika kazi uliwavutia viongozi wa kisiasa na hatimaye aliingia rasmi katika siasa mwaka 2010 alipogombea na kushinda kiti cha ubunge wa jimbo la Ruangwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Baada ya kuchaguliwa kuwa mbunge, aliteuliwa kuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, ambako alisimamia masuala ya elimu. Tarehe 19 Novemba 2019 aliteuliwa na Rais John Pombe Magufuli kuwa waziri mkuu wa serikali ya awamu ya tano. Uteuzi wake kuwa waziri mkuu mwaka 2015 ulileta mshangao kwa wengi, lakini ulibeba ujumbe wa wazi wa kusisitiza uwajibikaji na unyenyekevu katika utumishi wa umma. Alithibitishwa tena katika wadhifa huo mwaka 2020 baada ya kushinda tena ubunge wa Ruangwa na ameendelea kuhudumu chini ya Rais Samia Suluhu Hassan hadi sasa. Majaliwa ameendelea kuwa miongoni mwa viongozi wanaoaminiwa kwa uchapakazi, unyenyekevu na uzalendo, na historia yake inaonyesha wazi kuwa ni mfano bora wa kiongozi anayejipambanua kutoka katika mazingira ya kawaida hadi kushika nafasi ya juu ya uongozi nchini. Ni kiongozi ambaye safari yake ya kisiasa imejengwa juu ya misingi ya elimu, uwajibikaji na uadilifu.